Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapenda kheri, nipo Kandawale. Alhamdulillah, mashallah. Ndugu zetu hawa kwa kweli wanapata tabu sana, wanateseka katika maswala madhima ya maji. Haya ndio maji wanaotumia msikitini katika madrasa hapo, msikiti wenyewe wa udongo. Lakini kwa bahati mbaya wamekuja kunionyesha jua ni kali sana, na kisima chenyewe ndugu zangu kama mnavyokiona kinakauka hiki na maji hakuna. Waliomba kama itawezekana, biiznillah karimu, wanaomba sana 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 wapate kisima cha kile cha mkono, thamani yake ni 1,500,000. Tuwanusulu Waislamu wenzetu hapa Kandawale. Alhamdulillah, wengi ni Waislamu mashallah, wanajitahidi wanafanya ibada zao, lakini mtihani mkubwa ndugu zangu hapa Kandawale ni zoezi la kisima. Kwa hiyo ndugu yangu mpenda kheri, tunakuomba kwa hali na mali tujitahidi, mimi na wewe tushikamane pamoja kwa ajili ya kupata kisima hapa Kandawale. Mwenyezi Mungu Tabaraka Rahman atatulipa sisi sote, tunataka kufanya kheri, lakini ndugu zetu hawa wamekuja hapa wana shida na changamoto swala dhima la kisima. Inshallah biiznillah karima, tutamtoa mtu mmoja atazungumza kwa niaba ya wote, lakini la umuhimu tunaomba ndugu yangu Muislam popote ulipo, tujitahidi tupate kisima, thamani yake ni 1,500,000. Hakika Allah Tabaraka Rahmani hatakulipa, kwa sababu hii ni sadaka lijaria, tukifanya kwa ajili ya Allah, Allah hatatulipa duniani, kaburini na kesho akhera. 1,500,000 biiznillah karimu watapata maji, kisima kirefu kitawasaidia matumizi ya kwao pamoja na matumizi ya msikitini. Ili jambo letu sote tukifanya, tumefanya kwa ajili ya Allah na Mwenyezi Mungu Tabaraka Rahmani hatakulipa. Ndugu yangu mpenda kheri, popote unaonisikiliza, kisima kinakauka, maji ndo kama haya, wallahi ni mtihani mkubwa. Inshallah mama yetu mwenyewe atazungumzia katika hili inshallah.
Kama mtatupa mtatuwezesha Tunakuwa tunatumia.
Maji gani tutapata tukanywe?
Kwa hiyo haya maji tunatoka usiku tunapambana na ndovu, pia ndoa zetu haziendi vizuri kwa sababu tunakuja kulinda maji usiku hapa. Kwa hiyo tupo hali hii, tunaomba mtusaidie ili tupate kisima, tupate maji kwa urahisi ili tufanyie shughuli zetu.